Yes, tuko na jamaa ambaye pia ameimba nyimbo ya Mwijaku na leo amekabidhiwa kibunda na Mwijaku.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Bwana nashukuru. Nashukuru.
Okay, sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Snyder.
Snyder.
Yeah, Snyder rapper Bisho.
Okay, sawa. Umetokea Iringa, Mwijaku atuambia.
Mimi wa Iringa.
Okay.
Yeah.
Unaishi Iringa na umetoka Iringa leo kwa ajili ya hiyo hela, sio?
No, nimetoka jana usiku kama saa 1 hivi. Ndio nimetoka kule nikapata gari, bahati nzuri. Nilishindwa kupata basi, nikapata private fulani ilikuwa inakuja town. Nikadandia ile, nimefika kama saa 8 hivi usiku. Yeah.
Okay. Ni amekupa shilingi ngapi Mwijaku leo?
Amenipa milioni 5.
Milioni 5.
Yeah.
Uhakika?
Au hakika. Nimetoka kuweka huko saizi. Bro, nitatembea na milioni 5 kweli? Hata utatembea na milioni 5.
Dakika chache babu ushaenda benki.
Sio dakika chache, ni muda. Kwa sababu mimi nimeenda saa 7 pale.
Okay.
Ni muda.
Kwa labda ukutaka labda kamera zione wakati nakabidhi hiyo pesa.
Wapo waliona tayari.
Okay.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na idea imetokana vipi mpaka ukaamua kumwandikia Mwijaku kwamba maisha ambayo anaishi yale ya uchawa, mchawa msomi na tofauti na chawa ambao wengine umewataja.
Yeah.
Umesikia pia umemtaja Aristotle kwenye ile nyimbo.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na hiyo idea.
Of course idea, of course mimi ni shabiki yake of course. Namfuatilia, napenda pia anapotumia akili katika kutengeneza kipato. Kwa naweza nikasema kuna siku nilikuwa nipo kwenye harakati zangu, niko na jamaa wangu mmoja anaitwa wa kwanza. Tukawa tunaangalia clip yake moja, akasema huyu jamaa bana yuko vizuri. Nikamwambia yeah, of course mimi naweza kuwa shabiki yake namba 1. Sasa wewe ni shabiki afu unafanya rap, kwa nini usifanye hata ngoma? Nikamwambia da, hiyo idea. Of course nilifanya ile ngoma, yani nilipopata hiyo idea, ile wazo pale, nikaanza kuandika ile ngoma. Nakumbuka niliandika siku ya kwanza na of course ni kama miezi 3 tangu nimerekodi, ila nimeachia juzi. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu na mshikaji. Nilipopata hilo wazo nikaandika ngoma na of course mimi ni mtu ambaye namkubali, nikaona isiwe shida. Ujumbe wangu nitafikisha vipi kwa namkubali? Isije ikatokea siku maybe amefariki pengine bahati mbaya ya Mungu mengi, ndio tuanze kusema kwamba mshikaji nilikuwa namkubali na nini hivyo, sikutaka. Sasa nikataka kufikisha ujumbe wangu kupitia muziki. That's why mimi ni rapper, nikaandika mashairi, nikaachia na sikufikiria kama anaweza akaikuta au asiikute. Nikasema whatever, kama ataikuta basi itakuwa ni heri zaidi. Kwa hiyo nilivyoiandika ile ngoma akama amekutana nayo, of course nimefurahi sana, kaipokea vizuri kama nilivyokuwa nahitaji mimi.
Okay. Nani alikupigia simu kwamba Mwijaku anakutafuta?
Yeah. Ilipostiwa kwenye account yake ya Instagram. Of course niliingia kwenye Instagram nikaona amepost ile clip kwamba aloimba hii nyimbo namtafuta. Na of course nilimDM pale pale inbox. NilivyoMDM sijui alikuwa yuko busy au vipi, akawa hakunijibu kwa muda ule. Hakunijibu kwa muda ule. NikamDM tena hakunijibu tena, nikajua pengine yuko busy, nikasema isiwe shida. Lakini baadaye kuna mshikaji alinitafuta akasema inabidi uwepo mjini, usikae huko mkoa kwa sababu muda ndo huu. Kwa hiyo nikaona isiwe shida, ngoja mwenyewe niondoke. Na of course hata nilikuwa nikimpigia simu yeye alikuwa hapokei. Kwa hiyo nikajua tu ni ubize na hivyo najuaga watu wengi ambao wako tayari kwenye fan base kupokea simu ovyo ovyo huwa hawapokeagi.
Tumeona baadhi ya wasanii lakini pia baadhi ya watu huwa wanapinga sana situation ya vijana kuwa machawa. Huoni kwamba wewe ni msanii ambaye umeandika nyimbo kwa ajili ya kusapoti machawa wengi, unazalisha machawa wengine wa baadaye? Huoni kwamba unaharibu kizazi kijacho?
Sijajua wanauchukia uchawa kwa maana ipi? Kwa sababu uchawa kwani mimi nikiwa rafiki yako wewe na kusupport kwenye vitu vyako, kwa sababu saizi iko hivi, ukionekana pengine unamsupport mtu au unapenda kitu anachokifanya unaonekana chawa. Yeah, that's why naweza nikaja na mwanangu hapo nikamwambia wa mwanangu ngoma ni kali sana. Ile kumsifia mshikaji wangu au mtoto wa kiume mwenzangu mtu anaona kaa chawa. Si ndio? Lakini sometimes inabidi u appreciate kabla hajatokea. That's why unakutaga mtu amekata moto amefanya nini, mtu ndo anakuja kumsifia kwamba huyu jamaa alikuwa ni mkali. Hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, wewe uko tayari kwa chawa?
Naam.
Wewe uko tayari kwa chawa?
Mimi sio chawa.
Nauliza swali, wewe uko tayari kwa chawa?
Si chawa mimi sijui. Kwa sababu chawa ni viumbe ambao
Si umeimba?
Hivi, iko hivi. Kuwa chawa kwa maana ipi?
Kama ulivyomuimba kwenye nyimbo ambayo pia umemwimbia Mwijaku, kwa upande wako wewe, kwa sababu umeimba, umesupport kile Mwijaku anakifanya, kwako je, ikoje?
Yaani
Uko tayari kuwa chawa labda wa msanii fulani au chawa wa kuwa Mwijaku mwenyewe?
kuwa chawa mwenye akili timamu, niko tayari.
Uko tayari?
Kuwa chawa mwenye akili timamu, lakini sio kuwa chawa.
Kwani kuna macha ambao hawana akili timamu.
Of course kuna machawa watumia akili.
Wanaweza kuwamesha.
Kama
Kwa mention tayari nimemention kwenye nyimbo.
Yeah, kwa watu watafute nyimbo yangu waisikilize, watajua nimewamention watu gani.
Basi tutajie hata mmoja kwa mfano tu.
Nimewamention kwenye track tayari. Kwa watu watafute track waisikilize. Kwa sababu wewe huwezi kulialia tu kizembe. Mtoto wa kiume analialia tu kizembe. Kaza. Hii dunia sio ya baba yetu hii.
Unamaanisha H Baba?
Sijamaanisha hivyo umesema wewe.
Si mara nyingi tunamuona anazungumzia mambo ya kudhulumiwa na Harmonize na nini.
No, mimi sijamaanisha huyo. Wako wengi tu wanaolialia kizembe, hawataki kufanya kazi. Yeah.
Sawa, chawa kama Baba Levo, we comment yako ikoje? Kwa sababu umezungumzia kuhusiana na uchawa wa Mwijaku. Comment yako ikoje kwa uchawa wa Baba Levo?
Baba Levo siwezi kumzungumzia kwa sababu sio mtu ninayemfuatilia.
Aristote
Even yeye sio mtu ninayemfuatilia, lakini tunachukizwa na vitu vyake ambavyo vidogo vidogo ambavyo navisikia hapa na pale anavifanya. Vitu vya kijinga jinga.
kwa mfano.
Kwa mfano mtu kabisa unakaa unaanza kumdiss madam, sijui kimeenda kimerudi, sijui vitu kibao. Huo ni ushamba. Yeah.
Kwanza Mwijaku, mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukutana ile nyimbo ulijisikiaje? Mmoja kati ya vijana ambao pia amejitoa, ameingia studio karekodi nyimbo ambayo inakuhusu kwa asilimia kadhaa, labda pengine mara ya kwanza baada ya kuona ile nyimbo uliichukuliaje?
Kwa sababu mimi ni mdau wa mziki, nimekaa THT miaka 8. Jukumu langu kubwa kama mdau wa mziki, mtu anapofanya kazi nzuri unaisikiliza, ukiona nzuri support. Kwanza nilikuwa surprised kwa sababu namna gani alivyofanya research. Watu wachache wanajua jina langu lile halisi la kuzaliwa, wachache sana. Lakini umeona kalitamka kabisa Burton Mwemba. Nikaona huyu bwana akafanya research. Kwa hiyo nilichokipenda kwanza, hajaimba kama wahuni wanavyoimba. Kaimba kwa kufanya research, afu akamfahamu Mwijaku ni nani. Kwa hiyo nikasema kwa nafasi nilokuwa nayo, kwa heshima nilokuwa nayo taifa hili katika sekta ya muziki, kwa ukubwa nilokuwa nao, kama na kipindi ninachokifanya kina support burudani leo tena, nikasema iko haja mimi ya kumsupport. Mimi sina kikubwa. Mimi ni mtu dhaifu ambaye napambana kila siku na ugali wangu. Nimeingia hapa, nimepambana, nimeingia hapa, nimepambana. Nikasema nigawane naye umaskini, nilichokuwa nacho basi tushare. Kwa hiyo ndio maana nikachukua kidogo nilichokuwa nacho nimempa.
Okay.
Kwa tumegawana umaskini.
Sawa, ukiachana na pesa ambayo pia umempatia, labda kuna namna ambavyo umeplan kwa ajili ya kumsaidia kupitia kipaji chake?
Ndio, kwanza cha kwanza nimemwambia asiondoke Dar es Salaam, ni mtoto wa Iringa, ameingia usiku kutoka Iringa. Nimemwambia atulie Dar es Salaam, lakini cha pili kwanza nitamkutanisha na Fred CEO wa Vunja Bei, kwa sababu anapenda watu wanaoimba hip hop, kaniomba nimkutanishe nao, kwa hiyo nitamkutanisha kwa Fred. Unajua kawaida ya Fred, akikutana naye hatomwacha salama. Kwanza atampangia nyumba, najua atamwekea furniture, lakini mimi mwenyewe baadaye inshallah, kwa sababu Konde Gang hawana mtu wa hip hop, nafanya utaratibu, nimeshaandika email kwenye management ya Konde Gang, nimeomba kufanya presentation ya huyu kijana, wamsikilize atakavyoimba na mimi nitakavyozungumza, nitakavyombrand, kwa hiyo nitamuombea pale. Lakini mbali na hapo nimetoka zaidi, nikaamua kutoka, nimempisazi, nilikuwa na safari yangu kwenda kwa Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, pia nimemuomba niongee naye ofisini kwake juu ya huyu kijana. Sitaki kuonyesha kwa atafanikiwa kitu gani, ila mimi nitamtengenezea connection ashinde mwenye kuimba, kwa sababu ananiambia uwezo wa kuandika nao, uwezo wa kuingia studio nao, ila shida ni video na vitu vingine. Kwa hiyo nikamwambia hivi vingine nitajipambana navyo mimi kuvifanya ili aweze kufanikiwa.
Nimesikia ile nyimbo, amejaribu kuzungumzia kuhusiana na maisha yako ya uchawa. Amesema kwamba wewe ni chawa, pia ni msomi, lakini pia amewaua baadhi ya machawa ambao wamemention pia Aristote mle ndani. Labda unaizungumziaje
Ukisema ameua unakosea. Yaani ametoa wasifu, ametumia wanasema ametumia kipawa chake kufikisha ujumbe. Hajamuua mtu. Usimkosee vibaya dogo, hajamuua mtu, katumia kipawa. Sasa kama ukiimbwa mimi ni Chifu Rumanyika na watoto wanne, ni kweli wewe Chifu Rumanyika una watoto wanne? Ni uongo, ni ile ni ubora mtu anaofanya kupitia ule ili kitu kiende, lakini usiseme kuwa amemuua mtu. Kumuua ametumia wanasema wasanii mnaita kutumia nini uwezo wake kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mtu ukiona imekugusa unabidi ubadilike, umfuate kama Mwijaku. Ukiona imekugusa unabidi ubadilike, umfuate Mwijaku. Ni kitu cha kawaida hicho. Kikubwa nimemwambia, kikubwa nilichomwambia, nimemkaribisha Klaus. Nimemtambulisha Klaus, Klaus ni ya kwake. Kwa hiyo chochote atakachofanya, na sisi kama timu Leo Tena tumekaribisha tumpe exclusive interview wiki ijayo, tunampa exclusive interview na atautambulisha wimbo wake kupitia kipindi cha Leo Tena.
hiyo ya Mwijaku au nyingine?
Hiyo ya Mwijaku na kama nyingine anayo yote atakayochagua, lakini nimempa exclusive wiki ijayo ataingia kwenye Leo Tena na atatambulisha nyimbo yake pale na tutafanya naye exclusive 1 to 1 ya masaa 3.